Tega sikio vizuri, ni kwa namna gani alijibu, alitoa jawabu Tabi'iyul Jalil Ibrahimu ibnu Adham. Faqala rahimahullah, Ibrahimu ibnu Adham akasema, lianna qulubakum matat biasharati ashyaa. Allah subhanahu wa ta'ala, munamuomba maombi mengi na hayakubali, munamuomba dua nyingi lakini hazipokei dua zenu, kwa sababu nyoyo zenu zimekufa kwa mambo kumi. Kwa sababu nyoyo zenu zimekufa kwa mambo kumi. Sikiliza vizuri, hayo mambo kumi inawezekana mimi au wewe tunahusika kwa yote tuko nayo au baadhi yake tuko nayo. Tuko pamoja ndugu zangu? Yasikiliza vizuri mambo kumi, huenda yote tuko nayo au baadhi yake tuko nayo, aidha mimi au wewe. Tayib, akayataja mambo kumi, akasema jambo la kwanza, araftumullaha falam tuaddu haqqahu, mumemtambua Allah nyinyi, lakini hamkuichunga na kuitekeleza haki yake. Mulimjua Allah na mumemjua Allah na munamjua Allah ni nani, anataka nini kwenu, amewaleta kwa lengo gani, lakini munapuuza, hamuchungi haki yake. La pili, iddaaitum hubba nabiyikum walam ta'malu bisunnatihi, mmedai mapenzi kwa mtume wenu, munampenda, mnasema hivyo, lakini mafundisho yake yote mmekwenda kinyume nayo, sunna zake mmezipinga, mmezikataa, mmekwenda kinyume nazo. Na jambo la tatu, qara'tum kitaba rabbikum, mmesoma kitabu cha Mola wenu, walam ta'malu bih, na hamkukifanyia kazi yale yaliyotakiwa kufanyiwa kazi ndani ya kitabu cha Allah. Jambo la nne, akaltum ni'mata rabbikum walam tashkuruha, mmekula neema za Mola wenu, mnakula riziki za Allah kila leo na mnatumia neema za Allah kila leo, lakini hamulipi shukurani kwa Allah azza wa jalla. Inawezekana mnaneemeshwa na Allah azza wa jalla, lakini shukurani mnampa mtu mwingine. Hii ni sababu ya nne inayopelekea dua zenu kukataliwa. Sababu ya tano, qultum anna ash-shaytana aduwwun lakum wa wafaqtumuhu, mmesema na munaamini hivyo shaytani ni adui yenu nyinyi, lakini mmeafikiana naye katika sekta kubwa ya maisha yenu. Munavyoishi basi munaishi kwa kumfuata sheitani. Mtu katika muamala wake baina ya yeye na Mola wake, ibada ya sala, mpaka kwanza amalize majukumu yake yeye kwanza, ndiyo akatekeleze majukumu ya Mola wake aliyempa uhai akampa neema za kila aina. Hamthamini, hatekelezi ya kwake kwanza mpaka, yani hatekelezi ya Allah kwanza mpaka amalize yake yeye mwenyewe au ya bosi wake anayempa mshahara mdogo. Qultum anna shaitana aduwwun lakum, mmesema nyinyi shaitani ni adui yenu na munaamini hivyo. Wawafaqtumuhu, lakini mkafikiana naye katika kila alilokuwa na kuchocheni. Sababu ya sita, qultum anna an-nara haqqun, mmesema nyinyi na munaamini hivyo moto ni haki, upo na wataadhibiwa watu waovu watakaokwenda kinyume na amri za Allah na mtume wake. Walam tahrubu minha, lakini hamkuukimbia moto, hamkufanya zile sababu zinazoonesha nyinyi kweli mnauogopa moto wa Allah azza wa jalla, mkaishi kwa kughaflika. Sababu ya sita hiyo. Ya sababu ya saba, qultum anna aljannata haqqun walam ta'malu biha, mmesema nyinyi na munaamini pepo ya Allah janna ni haki, ipo na wataingia watu wema walioishi duniani kwa nidhamu, waliochunga awamirillah wa sunnati rasulihi Muhammadin sallallahu alayhi wasallam, nyinyi hamkufanyia kazi. Na jambo la nane, qultum anna almauta haqqun, mmesema nyinyi na munaamini mauti ni haki, yapo na munayashuhudia kila leo, mnashuhudia watu wanavyokufa. Walam tastaiddu lahu, na hamkufanya maandalizi yoyote kwa ajili ya mauti. Kwa hiyo mkaishi duniani kwa mughafala mkubwa, yale muhimu na ya msingi mkayaweka pembeni na mkayadogesha haki yake, na yasiyokuwa na nafasi ya juu nyinyi ndio mkayapa nafasi ya juu, mkayafanya na mkayashughulikia.
Yakakuwekeni mbali na Mola wenu na mafundisho ya mtume wenu. Hilo ni jambo la nane. Jambo la tisa, dafantum mautakum walam tattaidhu bihim, mmezika maiti wenu. Kila leo mnakwenda makaburini mkisindikiza ndugu zenu, jamaa zenu, wazee wenu, ndugu zenu, watoto wenu, watu wenu wa karibu, lakini hamkuwaidhika kwa vifo vilivyokuwa vinawapata jamaa zenu, majirani zenu, watu wenu wa karibu, vipenzi vyenu. Hamkupata waadhi kwa sababu ya vifo hivi vilivyokuwa vinatokezea. Mnaenda mnamsindikiza mayit, lakini mkirudi mnarejea yale yale mliokuwa mmefanyaje, mmeyazoea kuyafanya. Man arada mauidha falmautu yakfihi, anayetaka mauidha mauti yanamtosha. Anayetaka kuwaidhika, kuhofishwa, kuishi duniani kwa nidhamu akiwa na hofu, basi mauti yanamtosha kuwa ni mauidha kwake. Hilo ni jambo la tisa. Dafantum mautakum walam tattaidhu bihim, mmezika maiti wenu lakini hamkupata waadhi kwa sababu ya maiti wenu. Yani kitendo cha maiti wenu kuwapeleka makaburini, mkaona fulani alikuwa hivi na hivi na hivi, lakini amekufa, mpaka fulani basi ulikuwa naye, unampenda, unamthamini, unamheshimu, unamchungia mambo yake, unayathamini sana, unayatanguliza, lakini pamoja na hayo amekufa. Nyinyi hamkuwaidhika kwa kitendo hichi, mkaendelea kughafilika na kuogelea katika dhambi na maasi. Na jambo la kumi, inshaghaltum biuyubi ghairikum, mmejishughulisha na aibu za wenzenu, wanasitum uyubakum, na mukasahau aibu zenu. Mmeacha kazi zenu, mnashughulikia aibu za watu na aibu zenu mmeziacha, kama kwamba nyinyi ni wasafi na watoharifu, ndio kwanza mmetoka kwenye matumbo ya mama zenu. Sasa hivi hamna dhima nyinyi, hamna dhambi. Kwa hiyo ya kwenu mmeyawacha na ya wenzenu ndio mliokuwa mmeyapambia na mmeyavalia njuga, mnayajadili, mnayapekua, mnayatafuta na kuwahukumu wenzenu kwa hukumu zisizostahiki. Mmeacha yale ya wajibu kwenu na mmekwenda kushughulikia mambo yasiyowahusu. Haya ni mambo 10 ndugu zangu Waislamu, ambayo Ibrahimu ibn Adham anayazungumza na anatoa jawabu kuwajibu watu kwa nini Allah azza wa jalla hapokei maombi yetu. Kwa hivyo katika sababu zinazopelekea kuto kukubaliwa dua, mimi leo naichagua hii moja, naichagua hii moja. Sababu ya pili katika sababu 10 alizozitaja Ibrahimu ibn Adham, halafu nitaweka taaliki kidogo kwenye hii sababu ya 10. Ndugu zangu Waislamu, wengi tuna dhiki na tuna shida na tuna matatizo mengi, tunahitaji Mola wetu atutatulie, lakini hata tukinyanyua mikono Allah azza wa jalla anazipinga, anazikataa dua zetu, anazikataa, anazirejesha. Tusimtafute mchawi ndugu zangu, tusimtafute mchawi, tusimtafute nani kasababisha hivyo. Wa mwanzo ni sisi wenyewe. Al-Imam Ibrahimu ibn Adham katika sababu ya pili miongoni mwa sababu zenye kuzuia dua kukubaliwa anasema, iddaaitum hubba nabiyikum walam ta'malu bisunnatihi, mmedai mapenzi kwa mtume wenu lakini sunna zake hamkuzifanyia kazi, mmezipuuza. Ndugu zangu Waislamu, leo zitembelee sekta zote za maisha ya mwanadamu, halafu rudi katika mafundisho ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, uangalie ni wapi Muislamu anafuata sunna na maelekezo na mafundisho ya mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam na hapuzi. Tuanze kwenye kutafuta riziki. Mtu anapotoka anakwenda kutafuta riziki, ndiyo sababu ya maisha, si ndio? Tuanze hapa. Aliyekuwa ana biashara anauza, anafanya ghishu, anadanganya, Anasema uongo, anadhulumu, anaapa viapo vya uongo, alimradi biashara yake iende apate pesa. Tukija katika kuishi na jamii zetu, Ar-Rasulu sallallahu alayhi wasallam anasema la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Katika maisha yetu ya leo, wewe ukionekana una neema ndogo tu Allah azza wa jalla amekupa, basi watu wanaanza kukupigia mbio kuhakikisha wewe unaanguka, unakwenda chini. Neema yoyote ile. Ukija katika upande wa muamala baina ya sisi na wazazi wetu, leo kila mmoja anathamini mkewe, anathamini kazi zake, na wazazi wake kawatupa, hana habari nao. Ukija katika muamala wa baina yetu sisi na ibadati alizotutaka Allah azza wa jalla tuzitekeleze, unakuta wengi wanaingia misikitini kama ni ibada ya sala, wanaitekeleza ibada ya sala kwa namna wanavyotaka wao wenyewe. Hakuna aliyekuwa anahisi kwamba upo umuhimu wa mimi kujifunza dini, kusoma dini, kujua ni namna gani mimi natakiwa kusali. Kila mmoja anaswali anavyojua yeye mwenyewe. Tukija katika masala ya vivazi, Uislamu haujalazimisha Muislamu avae kivazi cha aina fulani hiyo tu, akivaa kivazi chengine basi amekufuru. Hapana, Uislamu haujaja na mafundisho hayo, lakini umezingatia na kuweka hadi ya mpaka maalum katika vivazi ambavyo watu wanavaa. Lakini pia umetofautisha Uislamu, kivazi wanachovaa makufar sisi Waislamu hatutakiwi kuvaa. Kivazi ambacho asili hichi ni kivazi cha makafiri, sisi hatutakiwi kuvaa. Na hii ni mada inajitosheleza yenyewe, inahitaji kuzungumza na kufikishiwa Waislamu. Sasa Uislamu umehadid mwanamme akivaa nguo yake isivuke chini ya vifundo viwili. Leo angalie mashekhe na wasiokuwa mashekhe wanaume, wake zao ndio wanavaa nguo fupi, wao wanavaa nguo zinaburuta chini. Mafundisho ya Mtume wanayafahamu na wanayajua kwa kina kabisa, lakini hawana habari nayo. Mwanamme anavaa suruali au anavaa kanzu, utafikiria ni biharusi au mwanamke. Haya ni maafa makubwa ndugu zangu ambayo tuko nayo sisi. Lakini vile vile njoo katika upande wa lihya, ndevu. Mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wasallam tunadai twampenda sisi. Mtu Allah azza wa jalla amemkirimu ndevu nyingi anazo, lakini kila baada ya siku tatu anazipara. Hataki ndevu, uchafu, ujinga, ushamba. Hakuna ulazima wa kufanya hivyo. Wewe unampenda Mtume ufugi ndevu, ni mapenzi gani ulionayo kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam? Hizi ndevu zina kasoro gani kwako? Zina tatizo gani? Zina kudhuru wapi wewe? Ndevu mtu ananyoa anapara kidevu kabisa, au kwa sababu anafuata wahuni watu wa magharibi, utamkuta mtu kaeka zero hapa, ujinga uliopitiliza kabisa. Bali utamkuta mtu ananyoa ndevu anaacha sharubu. Yani kiufupi yuko kinyume na Muhammad ibn Abdullah salla alayhi llah. Muhammad kafundisha hivi, yeye anakwenda kinyume. Lakini ambapo nimepakusudia zaidi, tupo ndani ya mwezi wa mfunguo sita. Tumo ndani ya mwezi wa mfunguo sita leo tukiwa kama na tarehe 4 katika mwezi wa Rabiul Awwal. Katika mwezi huu utawakuta wengi waliojifanya wana akili, wana dini, wana imani, wana ilmu. Zile ilmu na zile imani walizokuwa nazo na heshima walizokuwa nazo zinawekwa pembeni, watu wanakuwa punguani. Utakuta wanafanya mambo yaliyokuwa hayaingii akilini kwa binadamu Muislamu mwenye akili timamu unayafanya mambo haya. Leo watu Badala ya kuchukua mafundisho ya Mtume yaliyokuwa yana adilla, hayana mushkil, ni mujmaun alayhi, badala ya kuyachukua wakayafanyia kazi, wallahi wameyatupa, wameweka pembeni. Mfano mimi nakupeni mambo mawili tu, ndevu na kanzu au suruali mtu anayovaa imewekewa kipimo. Ndevu Muislamu anatakiwa afuge, aziachie, na nguo hatakiwi kuvaa mpaka chini. Waangalieni hao wanaosema wanampenda Mtume sallallahu alayhi wasallam, wengi wao au wenye kutegemewa katika wao wakoje? Kuna kitu kinaitwa al-Maulid an-Nabawi, maulidi ya Mtume. Watu wanakaa wanafurahia maulidi ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, ndugu zangu Waislamu, Ar-Rasulu alayhi salatu wassalam anasema, ma min nabiyyin ba'athahu Allahu fi ummatin qabli illa kana lahu min ummatihi hawariyuna wa ashaban, hakuna mtume yeyote aliyetumilizwa na Allah azza wa jalla kabla yangu isipokuwa katika umati wake alikuwa na watu wa karibu na alikuwa na masahaba zake. Thumma innahu takhlufu min ba'dihim khulufun, halafu baada ya mitume hii na wale watu wema waliokuwepo waliokuwa ni masahibu wa karibu wa mtume wa mitume, baada ya wao kuondoka kufa, huja watu wengine wenye kwenda kinyume kabisa. Yaquluna ma la yafalun, kwanza wanasema mambo ambayo hawayafanyi. Wayafaluna ma la yu'marun, na wanafanya na kuwaamrisha watu wafanye mambo ambayo hawajaamrishwa.